Potea huko, kenda zake huko mwituni, kakaa mwituni huko. Huko mfalume anamtafuta. Jamaa askari tena wakanamtafuta, uko wapi, uko wapi, uko wapi, uko wapi, uko wapi? Mafahamu eh? Kenda akamuona huko mwituni amesimama na swali. Mafahamu eh? Kwa siku, lakini ilipopita masiku masiku akamaliza swala ndo akamweleza vipi, mko vipi, mambo mengi na kuzingia wewe, mtafuta watu na kutafuta, uko wapi? Kama mimi na mfalme mkubwa kumshinda ufalme wa babangu. Ndio una watu uko porini, una ufalme uko porini. Una ufalme gani ba? Mafahamu una mfalme kama huo? Kaambia mimi na mfalme kubwa. Mafahamu ah, nionyesheni mfalme wangu. Alikuwa karibu na bahari pale. Alikuwa na sindano. Akaenda mpaka baharini akateremsha. Akarusha sindano. Akamwambia samaki, aleteni sindano yangu. Lakini uko Wahabi hapa, sio uko Wahabi hapa, katuambia makafiri mushirikina. Mafahamu eh? Sio tumeelewana vizuri. Sisi watu wa tarika bwana. Samahani bwana, mfahamu likulli nasi aqidatahum. Mfahamu likulli wijhatun huwa muwalliha. Mafahamu kullu nasi mashrabahum. Tutaonana huko akhira. Tumefahamiana vizuri eh? Akamwambia nionyeshe falume wangu. Alikwenda mpaka tuka sindano ile sindano kaita rusha. Akamwambia samaki nileteni sindano yangu. Katoka samaki huko kaja mpaka toka utupu. Akamwambia ufalme wangu umeona? Sina. Nenda kumwambia babangu mimi na ufalme kubwa hapa. Inna lillahi ibadan idha aradu arada. Unafahamu eh? Lahum ma yashauna inda rabbihim. Inna lillahi ibada. Tayyib eh? Tayyib. Wengine wakiingia ndani ya swala walikighibu habibi. Sio mimi na wewe, ughibu hata hawako kabisa. Siku moja ale hafidu Rasulillah Zainul Abidin, Ali Zainul Abidin, uko ndani ya nyumba yake. Faida darasa si tafsiri tukamaliza kara, nikupeana payana faida kwa ndogo ndogo, lakini tukatoka tumepata faida. Mafahamu eh? Anaswali nyumba yake ikaingiwa na moto, jamaa wanampiga makelele, ya hafidhu Rasulillah, mjukuu wa Mtume, nyumba yako inaungua. Hako kabisa sheikh. Mafahamu uko ndani ya swala, makelele habibi, anapigiwa makelele, nyumba yako inaungua, hafidhu Rasulillah, hayuko kabisa. Mafahamu wazi mpaka kumaliza kuswali, alhatni naru qiyama, unibabisha babisha moto hoko. Subhanallah. Hao ni watu kutoka min albaqai ila alfanai. Tumefahamiana vizuri eh? Min albaqai ila alfanai, wakaenda katika fanai. Fanai ni kutoweka, akawa hako kabisa. Mafahamu mpaka hayupo, katoka huyu bwana, katoka kabisa. Ule bwana mmoja naye alikuwa na maradhi, lazima akatwe guu. Wakati huo bado mapresheni, bado kutiwa mafieta, hakuna mafieta habibi, ni kwa gagoro huko lakini ikawa ni lazima akatwe lile guu. Ule bwana akasema, nawaomba mkitaka kunikata, maana alikuwa halina budi, ile guu limeoza kabisa, ni lazima likatwe. Akasema nawaomba mniachie niingie ndani ya swala, kisha nikiingia ndani ya swala nyinyi kateni. Basi ule bwana baada ya kuingia ndani ya swala, waliingia wakamkata, hayuko habibi mpaka kumaliza swala. Ashtuka, ili kumaliza swala ndo anasikia uchungu. Min albaqai ila alfanai. Allahumma anfa'na bi barakatihim.
Amin.
Ndio hiyo mafahamu, la in aqamtum salat. Sijui tumefahamiana vizuri eh? Wa ataitum zakata, mafahamu mkatoa na zaka, mafahamu wadhihin, mafahamu mkatekeleza zile azaka pamoja na swala. Tunakhtasiri, mafahamu hii ni usuli swala. Faida swala ni nyingi sana zinapatikana. Wa ataitum zaka, mkatoa na nini? Azaka, mafahamu kwanza itirafan bi ni'matillah, kama ilivyoeleza shukurani, mafahamu katika kule kutoa zaka ujue hii ni itirafan bi ni'matillah, hii ni ukubali kwamba hii ni neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa yeye, mafahamu wewe, mafahamu na kukitamalikisha wewe mali nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa huwa al-malik, huyo alokupa mali itirafan ni nani?
Ni malik, ndio mwenye kutamalaki hayo mali. Wannasu fil mali wukalau. Wa uelewe mafahamu huku ni katika kwanza ni katika shukurani neema, mafahamu ya mali. Kama tulizungumza shukurani ni tatu, mafahamu ya tatu ni hii kuitekeleza ile neema alokupa Allah. Kwa hiyo kule kutoa zaka ni shukurani, pamoja ni kwamba ni wajib, mafahamu fa zakatu wajib, mafahamu zaka ni kitu wajib, ni katika arkanul Islam, lakini kule kutoa tu ni itirafan bi shukrillah, mafahamu kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, mafahamu wala in shakartum la azidannakum, mafahamu nikimshukuru Mwenyezi Mungu atakuzidisha. Ule bwana mmoja wakati Nabii Allah Musa alayhi salatu wasalam alikuwa milionia, akamwambia Nabii Allah Musa, ukienda munaja zungumza na Mwenyezi Mungu anipunguzie mali, yamekuwa mengi sana, sina talent ya nini ibada. Akaenda munaja kule, alipoongea na munaja akamwambia bwana fulani amenituma, ananiambia bwana mpunguzie mali, yamekuwa mengi sana. Akamwambia mwambie apunguze shukurani, na mimi nimetoa ahadi, la in shakartum la azidannakum. Sallu ala Muhammad. Mwambie apunguze shukurani, akipunguza shukurani na mimi nitapunguza, lakini la in shakartum la azidannakum, mafahamu mkishukuru nitawazidisheni tu, mafahamu. Na katika kushukuru ni utoe kile aliyokupa Allah subhanahu wa ta'ala, mafumu eh? Wa amantum birusuli, fahamu ndio, na mkaamini mitume yangu yote. Hawa wanaambiwa Bani Israila, lakini na sisi pia, mafahamu kwamba muamini mitume yote, mafahamu kutoka Adamu mpaka mfahamu, pamoja na hao wenu Musa, mafahamu, na kina Daudi na kina Suleiman na kina Zakaria na kina Yahya na kina Isa wa ala dhalika ila Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa amantum birusuli, mafahamu wadhihin. Hii shuruti jazao bado jazai bado ni sharti, wafahamu hii ni fi'lu sharti, jazai bado wadhihin. Mkaamini mitume, la nufarriqu baina ahadin min rusuli wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilayka al-masir. Tumefahamiana vizuri eh? Kaamini mitume yote, sababu Bani Israila walikuwa hawaamini mitume yote, mafahamu wadhihin, hawaamini mitume wote. Walimwamini nani? Mitume yao Nabii Allah Musa alayhi salatu wassalam. Sasa katika miongoni mwa sharti wa amantum birusuli, mafahamu kama sisi Waislamu, mafahamu tumesema amanna kulluna amanna billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilayka al-masir. Na kama miongoni mwayo usibague wala usiamini baadhi ya mitume wala ukakanusha baadhi ya mitume. Wote ni mitume ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ursilu, wametumilizwa ala dinin wahid min Adam ila Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa Adam mpaka kwa Mtume Muhammad, dinuhu wahidun fil usuli. Mafahama masami kuna furui na usul. Fil usuli dini zote ni moja, usuli wenyewe ni Allahu wahidun wa ma'budun huwa Allahu subhanahu wa ta'ala, wa rusulihi, na wale wajumbe wake aliwaleta Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Wa azzartumuhum, ndio mkawa azzara mimbabi azzara yuazziru ta'ziran, asli ya azzara ni kutangaza, ndio ule huaziriwa. Hata katika kuna hadi ya ta'ziri, sio mimbabi azzara, mafahamu azzara yuazziru ta'ziran, hadu ta'ziri, kuna hadi ya ta'ziri, mafahamu kuna hadi ya kupigwa, hadi ya kuuawa, kuna hadi ya ta'ziri, kuaziriwa mbele ya watu, mafahamu utosha ile. Akatangaza maana yake kuonekana na watu, ndio azartumuhum, mukamtangaza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wengine akasema hii inafasiri yote tatu, waazartumuhum, mukamtangaza mtume, mukamnusuru mtume, mukamtukuza Mtume Muhammad Sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mfahamu? Ingawa katika aya nyingine imesema wazaruhu waqaruhu, imekuja, lakini hapa wengine wamesema kwamba pia ile ile inaingia, wakafasiri nasartumuhum, mkamnusuru Mtume Muhammad au mitume wote, sio mtume mmoja tu. Waazartumuhum wa nasartumuhum, wafahamu wadhihi, na mkawatukuza au mitume, sababu wao ni nani? Ni wajumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lianna maqama rusuli sharifun, hakika makamu ya mitume ni tukufu. Mafahamu, ni kile walichokuwa kwamba walikibeba. Wa huwa rasulullah, wa huwa rasulullah, hamalu risalatillah, hamalu risalatallah, wamebeba ile risala ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utukufu wao ni kile walionacho, waliotukuzwa na Mungu, waliopewa na Mungu. Nafikiri tumefahamiana vizuri, eh? Wazi. Kwa hivyo tuwatukuze kwa sababu wao hamalu makamu hu sharif, makamu ya mitume ni tukufu. Kwa nini? Kwa kile waliokibeba, mafahamu, kwa kile walionacho, kwa kile waliopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni lazima tuwatukuze, ni lazima tuwatangaze, ni lazima tuwanusuru, mafahamu, eh? Tuwatangaze Mtume Muhammad mpaka aweze kuelikana katika ulimwengu mzima, na huko tukimnusuru kwa dini yake, kwa yale aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, tushikamane nayo kwa yale amara na amezotuamrisha Mtume Muhammad. Na katika wao ni nani? Alulama. Tuwatukuze, akrimul ulama, kwa sababu nao wamebeba. Sallu ala Muhammad, mafahamu, katika kuwatukuza mitume na sisi tuwatukuze nani? Alulama. Akrimul ulama fa innahum warathatul anbiya faman akramahum faqad akrama Allah wa rasula. Mfahamu wadhi. Wa man ahanahum faqad ahana Allah wa rasula. Ni kwa nini? Ni kwa kile ambacho kwamba wameweza kibeba. Ipi? Ilmu na uongozi wao walionayo, mafahamu. Lakini hapa pana mamili, si kula alim, sallu ala Muhammad, mafahamu, si alimu mutlaq, ni alimu muqayyad, mafahamu. Manake elimu, kwa na elimu, mafahamu, kuna wengine elimu imewapoteza habibi, elimu imewapoteza. Nabii haya nabii, astaghfirullah astaghfirullah astaghfirullah, laanatullah. Iblisu alikuwa hakuna alimu kama Iblisi, mafahamu, huko amshindao Iblisi katika ilmu, mafahamu. Lakini mwangalie Mwenyezi Mungu amemfukuza katika rehema yake pamoja na elimu yake, mafahamu, na maarifa yake. Bal'am bin Ba'ura kana min qaumi Musa, alikuwa huyu mwanachuoni mkubwa, yasemekana darasa lake walikihudhuria watu 12,000, sijui alikuwa asomesha vipi hapo, mafahamu, hata spika hakuna, mafahamu. Darasa lake lihudhuria 12,000, 12,000 wanafunzi kusikiliza darasa. Lakini mtizame Mungu anamwambia famathaluhu kamathalil kalbi, mfano wake kama mfano wa mbwa na elimu yake. Ndio ile ulama usui alituambia Mtume Muhammad, elimu sio kuongoka, elimu ni sababu ya kuongoka. Sijui umenielewa vizuri. Elimu sio kuongoka, elimu ni sababu ya kuongoka, na ile sababu yaweza isikapatikane. Mafahamu wazi, tumefahamiana vizuri, lakini huwezi kuwa na elimu na usiongoke. Wazi. Kusoma shule sio sababu ya kupata kazi, sio kwa kupata kazi. Kusoma shule sio kupata kazi, kusoma shule ni sababu ya kupata kazi. Lugha yangu umenifahamu? Wangapi wana madigrii na leo wanatafuta kazi? Umefahamu eh? Kile kipato cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumefahamiana vizuri eh? Wazi. Basi ulama usui ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inni akhwafukum, hakuna ni muogopao zaidi kwenu nyinyi kuliko Dajjali. Na muogopa nani? Ulama usui. Tumefahamiana vizuri eh? Na utamuona ulama usui ni upi? Wana vipambo zao, mafahamu huko ni wenye kupapia ulimwengu sana, ni uko katika viongozi sana, Uko milangoni milangoni kwa maraisi, uko milangoni milangoni kwa mawaziri, uko milangoni milangoni ala dhalika, mafahamu ha? Hao ndio tahadhari nao sana, hao ndio wadhihin. Alim ni ule alim, mafahamu mcha Mungu. Kwa hivyo tumtukuze, akrimul ulamaa fa innahum warathatul anbiya faman akramahum faqad akrama. Kisha tutukuzane sisi kwa sisi pia, tumefahamiana vizuri. Anzilu nasa manazila, wekeni watu daraja zao, tusidharauliane, kila mmoja umpe haki yake, mtukuze. Anzilu nasa manazilahum, mafahamu babako mtukuze, mafahamu, kwa sababu amekuzaa kwa ile alionalo ni ubaba kakuzaa, lazima umtukuze. Mama, ule umama alokuzaa lazima utukuze. Ndugu yako ni ule ukubwa wako kushinda wewe. Ma akramu shaban sheikha lisinihi illa qayyadahu Allahu man yukrimuhu inda sinni. Tumefahamiana vizuri eh? Tayeb, nafahamu tutukuzane sisi kwa sisi, mafahamu, lakini kwa kile alionacho, lakini alionacho kile kile kizuri kwa Mungu, mafahamu wadhihini. Siku la moja mwenye kumtukuza tajiri kwa mali yake, robo ya imani imemwondokea. Mwenye kumtukuza tajiri kwa sababu ya mali yake, kwa sababu ya mali yake, robo ya imani imekondokea wewe. Usimjali mtu, mfahamu. Sallu ala Muhammad.
Allahumma salli wa sallim.
Muheshimu, mpe heshima lake, mtazidi. Lakini si wewe unamheshimu kwa sababu utanipa nami pesa, unitajiri. Nafikiri tumefahamiana vizuri eh? Wa aqridhu llaha qardan hasana, ndio eh? Mumkiridhi na Mwenyezi Mungu qardhan hasana, makiridhi yalo mema, mafahamu. Mungu ukiridhiwa, msallu ala Muhammad, mafahamu wadhihin. Kwa nini qardhallahi? Wa huwa almaliku wa huwa alwahibu, yeye ndio maliki mwenye mali, yeye ndio wahibu, ndio mtoaji, mafahamu wadhihin. Qardhan kukupa mtu qardhan kisha akurudishie, mafahamu. Nimekupa pesa kukuridhi, kisha unirudishie pesa kama zile, mafahamu. Sasa mafahamu wadhihin. Hatumkiridhi Mungu ni tajiri, ni vipi mambo haya? Walakinahu fadla minhu, ni zile fadla zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa minnatan kwake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yusamma ma yanfiquhu, huonekana kile akitoacho almauhubu, mfano ni kwa ni qardhan, kwa sababu kama pana malipo ataleshewa siku ya Kiyama. Mfahamu, ndio ule kasema limadha sumia sadaqa qardhan. Mfahamu, wengine akasema kwa nini imeitwa sadaka ni qardha, na qardha ni kupa mtu kukuridhi kitu umrudishie. Alisema fale ya jawabu, akasema jawabu ala thalathati turuq, kwa njia tatu. Ya kwanza akasema li anna hadha alqardha, kwamba hii ni qardhi yubaddalu biljazai, hubadilishwa kwa malipo, si ile imekuwa qardha, mfahamu, atakulipa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ya kisa li'annahu yataakharu qada'uhu ila yawm alqiyama, mfahamu, inachelewa kulipa mpaka siku ya kiyama, na ule ambao kwamba mkiridhio hakupi pale pale na natukua muda. Sijui tumefahamiana vizuri eh? Mafhuma. Kwa hivyo nayo mtakuwa muda, ndio ikaitwa qardhan. Ya tatu litaakidi istihqaqi thawabi bihi, mfahamu, ni kutilia nguvu kustahiki yale malipo kwake yeye sallallahu subhanallah, mfahamu. Idh la yakunu qardhun, haiwi ile qardhi illa wal iwadhu mustahiqun bihi, ila na ile badali ni mustahiqu bihi. Na hiyo kwamba wewe umetoa ni qardha ni sadaka, basi utastahikiwa ulipwe kwa yale sadaka yako. Imefanywa kama ni qardhan, umemkaridhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mafahamu eh? Kwa hiyo tutafanya nini? La ukafiranna kum, tutawasemehe nyinyi, tutawafuatilieni nyinyi sayiatikum. Hii ndio jaza sharti, mafahamu, ni hii imezopita. Hii ndio jazao ya hizo sharti. Ipi? Akamtum salata wa atitum zakata wa aqradtum Allah wa azartumuhu. Tumefahamiana eh? Qardhan hasana. Na kwa nini qardhan hasana? Kwa nini imeitwa hasana? Ni kwa mawili, mafahamu wadhihin. Ima ni kutoa mali ya halali, tumefahamiana, kwa njia Ya halali, ndio maana qardhan hasana. Mafahamu hii sadaka ukitoa utoe kwa mali yalo halali, au hasana utoe na huku moyo wako tiba nafsaka, sitoe na kunyongeka, mafahamu eh? Au sitoe huku walmanni wal adha, mafahamu eh? Toa mambo, nenda bwana, wewe kila siku tu kukupa, nenda bwana mafahamu eh? Yasiwe kama hivyo, nenda bwana, wewe kila siku nikutoa. Almanni wal adha tubtilu sadaqat lukafiranna ankum sayiatikum wala udkhilannakum, nitawatieni nyinyi jannati, ndani ya mabustani. Mabustani hayo tajiri, yanapita min tahtiha, ndani yake, chini yake al-anhar, mito, mafahamu mito min asalin, mito min labanin, mito min ma'in lam yataghayyar ta'muhu, mfahamu mito hiyo ambayo kwamba ya kila aina, ya maziwa, ya asali, ya maji, ambayo kwamba lam yataghayyar ta'muhu, mafahamu. Faman kafara, mwenye kukanusha, mafahamu wadhihin haya, mafahamu, asiswali, asitoe zaka, mafahamu wadhihin, asiamini mitumi, asiwatukuze mitumi, akawadharau mtumi. Mitumi ni kama binadamu tu, hawana neno, wamekwenda lao, wameshamaliza lao. Wallahi, faman kafara, mwenye kukanusha, baada dhalika, baada ya hilo, mafahamu, kupita, minkum, katika nyinyi, basi ujue hoyo faqad, hakika dhalla sabil, dhalla sawaa sabil, dhalla amepotea, sawaa sabil, njia ilo sawa. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.